Kuelekea maadhimisho ya siku ya vipimo duniani yanayofanyika kila ifikapo Mei 20 ya kila mwaka, Shirika la Viwango Tanzania TBS limetoa wito kwa wadau wote wanaotumia vifaa muhimu kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa kupeleka vifaa vyao kufanyiwa vipimo na uhakiki ili kuwa na uzalishaji wa bidhaa zilizo bora sambamba na kutoa huduma sahihi kulingana na mahitaji. Hayo yamebainishwa leo na meneja metrolojia kutoka TBS Stella Mroso wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea maadhimisho hayo ambayo kitaifa yanatarajiwa kufanyika mkoani Mwanza. Mroso amesema maadhimisho hayo yataambatana na huduma mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa jamii na wadau wa vipimo, kutambua umuhimu wa ushiriki katika uhakiki wa bidhaa na upimaji, huku TBS ikiwa ndiyo yenye dhamana ya kusimamia.
Tutakuwa na wadau tofauti ambao watashiriki na tutatoa elimu ya vipimo, lakini pia tutafanya maonyesho jinsi gani ambavyo tunahakiki vifaa vya wateja wetu na kuwapa jinsi gani ambavyo wateja wanaweza kutumia zile certificate tunazowapa pamoja na zile stika tunazowapa wakati wa matumizi ya vifaa vyao kwenye maeneo yao husika. Kwa hiyo nitoe wito na nisisitize kwamba wadau wote muhimu ambao wanatumia vifaa muhimu kwa ajili ya uzalishaji waweze kuleta vifaa vyao kwa ajili ya kufanyiwa vipimo na uhakiki ili waweze kuzalisha bidhaa iliyo bora. Lakini kwa wale wanaotoa huduma moja moja kama mahospitalini, pia nao waweze kutoa huduma ambayo ni sahihi kwa yule ambaye anahitaji kuipata hiyo huduma.
Kwa upande wake, afisa wa vipimo mwandamizi wa TBS Joseph Kadenge amesema shirika hilo limejikita katika matumizi ya teknolojia ili kuendana na mahitaji ya sasa, ikiwa ni sambamba na kuwa na vifaa vya kidigitali kunasabisha vipimo, huku akieleza kuwa tayari maboresho makubwa yamefanyika katika mfumo wa kidigitali.
Mfumo yetu ya mawasiliano ICT lazima iimarishwe. Vifaa vyetu vya kuweza kuwapimia wateja wetu kule viwandani ambao wanawekeza katika mitambo hii, lazima sisi sasa tuwe na vifaa vya kidijitali vya kunasabisha vipimo kule. Lakini wapi tumefikia TBS? Kuna maboresho makubwa ya kimfumo saizi wa kidijitali. Tuna mfumo unaitwa ISQMT, Integrated Standardization Quality Assurance Testing and Metrology. Huu mfumo huu unatuwezesha sisi kutoa vocha za malipo, mteja akilipa tunatoa risiti kwa njia ya mtandao. Mfumo huu unamwezesha mteja wetu huko aliko Mwanza huko anatuma maombi yake ya kufanyiwa ugezi wa vifaa vyake kidijitali. Tunapokea, tunajibishana kwa njia ya mfumo. Lakini tatu, tunapopima tunampa majibu yake kwa njia ya mtandao, tunatoa cheti kwa njia ya mtandao. Hii ndio mifumo sasa ambayo inatakiwa ijengwe katika zama hiki za kidijitali ili tuweze kuendana na dunia.
Kutoka Dar es Salaam, naitwa Hamisi Mguta.